Leo tena niko na Pacome Zouzoua, shabiki mkubwa na mwanachama wa Da Young Africans. Bro, mambo vipi?
Asepo ni aje?
Shwari.
Fresh kabisa.
Na Yanga kesho tunacheza na Ken Gold, si ndio? Na kumekuwa kuna maneno mengi sana mitandaoni kwa hasa kwa baadhi ya wachezaji wa Ken Gold yakiongozwa na Bernard Morrison kwamba kesho kwa nukuu yake ni utopolo kesho hatafanya nini, hatotoka. Je, hii kauli ya Morrison kwako imekaaje kwanza kabla tujaendelea na vyote?
Morrison bana, kwanza sidhani kama atacheza. Kuna mambo fulani hayajakaa sawa, alafu kwanza mgonjwa ule mguu wake aliumia, japo mimi sio msemaji wao, lakini naeleza vitu ambavyo navijua. Mguu wake bado hujapona vizuri, kwa hiyo kuna mechi kama nne hivi hatocheza. Kwa hiyo afu yale ni maneno tu, nafikiri kila mtu Morrison anamjua jinsi alivyo. Morrison ni mtu mlopokaji tu wa mitandaoni. Nadhani kwanza ni anataka tu followers ili apate kulipa madeni yake yanayodaiwa.
Naam, okay. Kabla tujaongelea mechi ya kesho, tuongelee kwanza mechi ya watani wenu wa jadi iliyopita juzi. Maneno yamekuwa mengi kwamba wamekuwa wanabebwa. Hii imekaje kwenye upande wako wewe kwanza?
Ukiangalia kubebwa, hili swala ni kweli, kwa sababu yule refari ambaye amechezesha ile mechi ya jana, yule mechi anachezesha mechi za Simba, hii mechi karibuni si ya nne, refari ni huyo huyo mmoja. Kwa hiyo kuna namna, kuna vitu vinatengenezwa, yaani tucheze mpira. Haya mambo ya kwanza si kutafuta marefari kuwanunua, si kufanya nini, sina uhakika kama waliwanunua, lakini hata kama wewe ni mpuuzi ya mtu usioelewa kwamba refari huyo huyo mmoja anachezesha mechi ya Simba karibia ya tatu ya nne, wewe unaelewa nini hapo? Au ukiangalia kama ile penalty walipata wale Simba, penalty gani iko ile? Angalia lile goli la kwanza alifunga Ateba, eh? Katangulia kumwekea mguu mtu beki mbele, kaanguka, lakini refa kameza filimbi. Kwa hiyo yani hata wajisumbue vipi, sisi tunachotaka kusema hivi, sisi wana Yanga kwa ujumla, sisi tunachukua pointi kwao zote tatu. Yaani sisi Machi 8 tunawasubiri kwa hamu, hamna rangi wataacha kuona, kwa sababu sisi wale hawatusumbui, sisi tunachapa tu wale, yaani sisi tunachukua pointi kwao. Wewe acha wanunue, si hatununuliki.